Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amemwagiza mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC kuanza kuzalisha kwa wingi dawa za kuulia wadudu mashambani viuatilifu hai biopesticides inayozalishwa katika kiwanda cha viuatilifu kilichopo Kibaha Pwani, huku akitaka dawa hiyo kuingizwa sokoni ifikapo mwezi wa 10 ili kuzinusuru afya za walaji kutokana na dawa hizo kutokuwa na kemikali.
Haya ni maelekezo yangu kwenu. Bidhaa hii mwezi wa 10 ianze kuzalishwa kwa wingi na iingie sokoni. Tayari tumeshawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ili bidhaa hii ipewe kipaumbele kwenye maduka yetu yote ndani ya taifa letu, iweze kuwafikia wakulima. Kwa nini tunasisitiza hivyo? Tunasisitiza hivyo, ndugu zangu, kwa sababu dawa hii haina kemikali yoyote. Ni dawa huru, ni dawa ya kibiolojia, inapigwa kwenye mboga, inapigwa kwenye mimea yote. Mmea wako hauathiriki na chochote, na wewe unaweza kuitumia mboga yako hiyo. Lakini pili, hata kwa mazingira yetu, tumeona madawa mengine yanaumiza mazingira yetu, ardhi yetu inachoka. Sisi tumeamua kuwatengenezea Watanzania itakayowawezesha wakulima kupata mazao yaliyo bora kabisa yasiyokuwa na athari yoyote kwenye miili ya Watanzania. Naomba niwaambie wakulima wa Tanzania, huyu ni rafiki yao, huyu ni rafiki wa mashamba yao, huyu ni rafiki wa mimea yetu na Watanzania kwa ujumla.
Akizungumza na waandishi wa habari kiwandani hapo, Dr. Kijaji amesema uzalishaji wa dawa hiyo unakwenda kubadili fikra kwa wakulima na walaji wengi, kwani dawa hiyo ni salama na rafiki kwa wakulima pamoja na mashamba yao katika kuhakikisha dunia inakuwa na chakula bora na salama kupitia madawa yanayozalishwa kiwandani hapo.
Tuwe na kampeni ya kuwafikia kwenye masoko. Tumeifikisha duniani nchi 7 tayari, tuko Afrika, lakini bado baadhi ya halmashauri hazitujui. Kwa lazima tutoke ndani twende nje tukazifikie halmashauri zetu zote, na waheshimiwa madiwani wanaowakilisha Watanzania kwenye mabaraza yetu ya madiwani watoke na dawa hizi kwenye vikao vile na wawafikishie wananchi kwenye kata zetu zote tulizo nazo ndani ya taifa letu.
Azma ya serikali kutokomeza malaria hapa nchini itaenda kutimia. Kipekee wanahabari, ninawashukuru sana kwa kuwepo hapa, na pia tunaona jitihada zenu, kwanza kabisa ufahamu mkubwa ambao mnao kuhusu dawa hizi, na pia umetuonyesha kwamba pia mnaendelea kujitolea kwenda kuieneza hii dawa ikajulikane kwa wakulima wetu na kwa wananchi mmoja hadi mmoja. Ninashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, Dr. Nicholaus Shombe amemhakikishia Waziri Kijaji kuwa shirika lake litahakikisha linafanya kila liwezekanalo ili kuzitangaza dawa hizo ndani na nje ya nchi ili dunia itambue uwepo wa dawa hizo zinazozalishwa nchini.
Kupitia wizara yako na wizara nyingine, lakini na sisi wenyewe tunahakikisha kwamba kokote ambapo unafanyika mikutano ya kimataifa ambayo tunashiriki, hii bidhaa yetu inafika. Wenzetu wa TanTrade wanatusaidia sana kwenye hili. Kwa hiyo kwenye maonyesho yote ya kimataifa wanaenda na hizi taarifa, wanatusaidia kuitangaza. Na actually tumepata maombi kutoka nchi ya Asia, ni Indonesia nadhani, ambao wameomba tuwapelekee sample ya hii product yetu ili waijaribu.
Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Ahmad James Nandonde.